Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Mhashamu Baba Askofu, naomba nitumie maneno ambayo wakati wa misa uliyatumia na mimi nikaona ni ufunguo mzuri wa kuwakumbusha wanajimbo wenzangu wa jimbo la Bunda. Umetuambia imani bila matendo imekufa. Umetuambia mkono unaonyoka kutoa utanyoka tena kupokea. Umetuambia upendo kwa Mungu unalipa. Naomba nitumie nafasi hii nishukuru sana sana kwa wale wote ambao mmeshiriki katika namna ambavyo tulijipanga kuendelea kumtolea Mwenyezi Mungu. Hakika mmeonyesha upendo wenu kwa Mwenyezi Mungu na warudishie maradufu pale ambako mmetoa. Mhashamu Baba Askofu, mimi na timu yangu tunatoka hapa tunaenda kujifunga mkanda ili hii milioni 62 tuimechi, kwa sababu wakati unaenda kuomba simenti, nondo, lazima wewe mwenyewe ambaye unajenga huo umejiandaa kwa namna fulani. Huwezi ukasema unaenda kumuomba sababu mtwa na wakati hujaanza kuweka hata msingi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwashukuru sana. Hii ingekuwa ni 200 mimi ningeimechi. Sasa kwa vile nimekuta ni 62 na 700, basi hiyo hiyo ngoja tukahangaike nayo ili Mwenyezi Mungu akijalia, basi nadhani mpaka Januari hivi tuwe tumeileta ili kazi nzuri ya kukamilisha jengo letu iwe imekamilika. Nishukuru sana parokia zote kwa mchango ambao mmeendelea kuutoa na ule ambao umetoa leo. Nishukuru sana vyama vya kitume kwa namna ambavyo umeendelea kuchangia ujenzi na mchango ambao umeutoa leo. Na nimshukuru tena Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa namna ambavyo amenisaidia kuendesha zoezi hili. Lakini tumshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye tuliwasiliana tukagawana majukumu. Yeye ameendelea na majukumu mengine na mimi niko hapa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi nafurahi kuona kuanzia mkuu wa mkoa na timu yote, Mheshimiwa Baba Askofu, tuko pamoja na wewe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa ujenzi Innocent Bashungwa, asante kwa majitoleo yako na kuwa sehemu ya familia yetu. Tumekualika kwa ajili ya upendo mkubwa tulio nao kwako na kwa sababu wewe ni mwandamizi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ninaamini kwamba mama pia katika upendo wake amekuruhusu wewe kama waziri wake kuja hapa uweze kujipangia mwenyewe. Angekuwa pendi watu wa Bunda, angesikia kwamba unakuja Bunda angekupangia kazi nyingine ili usije. Lakini naamini amekutuma kwamba nenda Bunda, na kwa namna hiyo ninapenda pia kutambua mapendo yake kwetu sisi, na kupitia wewe umpelekee sala zetu na viongozi wengine, uwasalimu na kuhakikishia kwamba sisi wanabunda tunajitambua kama sehemu ya familia kubwa ya Tanzania, na kwa jitihada zetu tunazidi kupambana siku kwa siku kuijenga nchi yetu na kanisa letu. Sisi tunapojitokeza kama wanabunda kujenga jengo hili ambalo litakapomalizika litakuwa pia jengo la kivutio na la mfano katika mji wa Bunda, kama ofisi za jimbo la Bunda. Ni kweli tutalijenga kama mali ya kanisa, lakini pia kwa sababu watu wa kanisa ni wale wale wana wa Mungu au wa kanisa na wana wa jamii, kwa hiyo sisi ni Watanzania. Ni kweli kwamba vitu hivi au ofisi hizi ni za Kitanzania, kumbe zitakuwa sehemu ya rasilimali za Tanzania. Tumekusanyika tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeitika mwito wetu na umekuja kuwa nasi, si kama muarobaini. Hatuamini kwamba umekuja Kusema abrakadabra, kwamba ofisi hizi zijengwe mara moja zikamilike. Tunaamini uwepo wako ni kwa ajili ya kututia nguvu kwamba tendo tunalolitenda kama familia ya Bunda ni kitu kizuri, kujitambua kama wana wa Mungu na hivyo kushikamana katika upendo na kuweza kufanya kazi ambazo ni mwangwi wa upendo huo. Niwashukuruni kwa mchango ambao mmeufanya kwa ajili ya kuadhimisha tukio hili la harambee. Kumbe niseme kwamba makusanyo ya harambee tuliyoyafanya, pesa taslimu ambazo tumezipokea hapa ni 20,499,500. Kwenye benki zimewekwa kutoka maparokia na jumuiya na watu binafsi shilingi 169,227,650. Ahadi ambazo marafiki waliokuja hapa na wengine tumezitoa hapa hapa zimetimia 20,230,000. Na ahadi kutoka kwa mgeni rasmi na ofisi yake na marafiki zake ni shilingi 62,700,000. Na kumbe thamani ya harambee yetu ambayo tumeishi na kuishiriki pamoja kwa siku ya leo, tuseme zote tumeweza kukusanya, nikiamini kwamba hizo ahadi zitakuja, tumeweza kukusanya 272,657,150.
Kwa mujibu wa mipango yetu ya awamu tatu za harambee hii, tuna furaha kuwa hali ya michango imekuwa vizuri. Awamu ya kwanza tulianza harambee hii mwaka 2020, tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 240, fedha ambazo zilitumika katika hatua za awali za ujenzi wa ofisi ya jimbo. Awamu ya pili tulifanya mwaka 2023, tukapata mchango wa shilingi milioni 130, na kiasi hiki kiliwezesha kuendeleza shughuli za ujenzi na kununua vifaa vya ofisi za jimbo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya tatu ni 2024. Tunatarajia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 350 kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa ofisi hizi na kuhakikisha kuwa kazi zote muhimu za maendeleo zinafanyika kwa ufanisi mkubwa.
Baba Askofu, wananchi wetu hawa au sisi wenyewe waumini wako, tunapojitoa kanisani kwa hali na mali, kwa maana ya kwamba fedha hizo tunazozitoa zifanye kazi ya kanisa, ni matarajio yetu kwa 100% kwamba lazima zifanye kazi ya kanisa. Na hizo fedha baada ya kuwa tumezitoa, lazima fedha hizo zilindwe kwa hali yoyote ile, zipelekwe kwenye kazi iliyokusudiwa, Baba Askofu. Na kama fedha hizo zitapelekwa kwenye mahali palipohusika, tutakuwa tunaona wananchi sisi tunapiga hatua na namna ya kuchangia kwetu kutakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo mimi pamoja na wahasibu wangu nilionao, lakini fedha ya mwisho ikitaka kutoka, mimi ndio nitaidhinisha hiyo fedha iweze kutoka. Kwa nini? Kwa sababu nataka matumizi sahihi ya fedha zile ambazo zimeletwa wakati huo. Sasa na sisi kwa sababu ni waumini wako na kwa sababu Baba Askofu umeonyesha njia kwamba sasa fedha zinasimamiwa vizuri, na kuhakikisha kwamba sisi kama waumini wako tutaendelea kuunga mkono kwa 100%.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.